Unakuwa hujafanya utii. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi jirani au hata unaishi mbali, jitahidi kuwahi katika ibada ili kujenga imani yako, ili kutunza imani yako, kwa sababu mwanzo wa ibada mpaka mwisho Roho Mtakatifu hudhihirika hapo. Unapochelewa unaweza kukuta Roho Mtakatifu kapita kwenye sifa, kagusa watu, wewe umekuja mwisho, hujui kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na si vyema kwa Mkristo ambaye uko hapa kanisani siku zote unachelewa, unakuja bila sababu maalumu, unakuja sasa ibada iko nusu kama sasa hivi, unaingia unakaa pale, hakukuwa na sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliwahi kuchelewa kazini kiasi hicho? Tunafanya kazi, tunafanya biashara zetu, unaamka saa 11, hata uamshwi na mtu, unajiandaa na unawahi, unafungua biashara yako, au unafika kazini kwako, unakaa kwenye kiti chako, unaanza kufanya kazi. Muda ambao ulikusudiwa ni saa 1:30 tamu, na wewe saa 1:30 upo ndani unafanya kazi zako. Ukiamua utatoka 9:30, basi 9:30 una sign out. Lakini ibadani ni Jumapili, unakuja ibada inaanza saa 3 na kamili au saa 4 kamili, wewe unakuja saa 5:30. Sababu hakuna. Hapo unakuwa umekosa utii. Tujitahidi kuwa watii, hasa hili la kuwahi ibadani. Mara nyingi Jumapili watu wengi wanachelewa. Kwa hiyo tuwe watii ili Mungu aweze kutubariki, ili tutunze imani yetu. Amina.